Ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la KMC na wote tuseme the victory is coming. Nitoe taarifa kwamba mara baada ya kumalizika kwa mchezo wetu dhidi ya Azam ambao tulicheza siku ya Jumamosi na kupoteza kwa goli 1-0, kikosi cha VVIP kutoka timu kubwa, timu bora barani Afrika KMCFC wana Kino Boys, tumeanza tena maandalizi kwa ajili ya mchezo mwingine wa michuano ya kombe la Azam Sports Federation ambao tutacheza siku ya Jumamosi ya Machi 3 katika uwanja wa Manungu pale mkoani Morogoro. Na kimsingi niseme kwamba maandalizi hayo tumeanza jana jioni, na hii ni mara baada ya wachezaji kurejea kambini, kwa sababu tulivyomaliza mechi dhidi ya Azam tulitoa mapumziko ya siku moja, na hivyo wachezaji walirejea jana na kuanza maandalizi, kwa sababu tunakwenda kwenye mchezo ambao ni wa mtoano hatua ya 16 bora, na kwamba anayefuzu basi anaendelea na michuano hiyo katika hatua ya robo fainali. Hivyo kama manispaa ya Kinondoni tumejipanga vizuri, licha ya kwamba tumekuwa hatuna mwendelezo mzuri kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara, lakini hiyo haimaanishi kwamba Kino Boys tutatoka kwenye ubora wetu na Kino Boys itatutoa au tutatoka katika sifa ya kuwa kikosi cha VVIP ama timu kubwa barani Afrika, kwa sababu matokeo hayo ni kipindi cha mpito, na hivyo tunaamini kabisa kwamba tutakwenda kuwa sawa. Kwenye mchezo ambao tunakwenda kucheza, tunacheza na timu ambayo ipo katika level yetu kwa maana ya ligi kuu, tofauti na michezo ambayo tulitoka kucheza dhidi ya Popco na Tunduru Korosho. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna utofauti. Hivyo mechi lazima itakuwa ngumu sana, na siku zote unapokutana na Mtibwa haijawahi kuwa mechi nyepesi, lakini kama watoto wa pira spana, pira kodi, pira mapato, tunajihakikishia kuona kwamba tutakwenda kufanya vizuri, kwa sababu kombe la Azam Sports ni kombe ambalo mpaka sasa halina mwenyewe. Ina maana timu yoyote ikifanya vizuri basi ina uwezo mkubwa wa kuchukua kombe hilo na hivyo kuendelea kujiweka vizuri katika swala zima la michezo. Niwahakikishie mashabiki na Watanzania wote, wana Kinondoni kwa ujumla kwamba tusiwe na wasiwasi, timu yetu iko vizuri, wachezaji wetu wana hari nzuri na wana morali nzuri, benchi la ufundi linafanya kazi yake nzuri. Kwa hiyo wakati huu hata kama hatuna matokeo mazuri, bado tunatakiwa kupambana hadi dakika ya mwisho ili kuona kwamba michuano ya kombe la Azam Sports tunafanya vizuri na tunafika mpaka hatua ya fainali, wakati huo tukiendelea kujiandaa vema pia katika michezo ya ligi kuu. Asanteni sana.